Sayyidina Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifatu Rashid, wakati watoto wake imekurubia siku ya Idi, wamekuja wanalia, baba wenzetu wameshanunuliwa nguo za Idi. Wajua watoto wao hawana hamu ya Ramadhani. Ukisikia Ramadhani kwambia Ramadhani alafu Idi, hey, ye Idi ufurahi kwamba atapata kununuliwa. Lakini haya ya zamani, siku hizi watoto wamekuwa kununuliwa kila siku nguo. Wazee wetu miskini walikenda mbio. Ndipo pale mimi nikawaambia ni suala la uzuka, mtu aseme siku ya Idi hufaa siku ya Idi kumsomea babako hitima. Kama alikuwa hayo ungempelekea nini? Keki, halua, nguo, si ndio? Hako sasa uko kaburini utampelekea nini? Ndio muuliza siku ya Idi, mbona kuna watu siku ya Idi mpaka wamfanyie wahusishe dua. Kwa nini wewe huulizi siku ya Idi? Kwa nini watu wanunue nguo tu siku ya Idi? Sasa nguo za babako, baba uko kaburini, mama uko kaburini, nguo zake ni zipi utakazo kumpekea? Dua. Mungu ajaze kheri wale watoto wazuri wenye heshima na wazazi wao. Siku ya Idi wakitoka msikitini mwanzo henda ima wakaketi msikitini pale pale wakawatunukia dua, wakaendea makaburini, wakaenda kuatilia Fatiha. Mungu ajaze kheri. Lakini sasa wewe umezaa jana, ye hafanyi na hukataza na watu. Subhanallah. Kweli Mwenyezi Mungu alituambia tuombe, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin, kitulizo cha mato. Sasa Umar ibn Abdul Aziz hana senti, mshahara bado mpaka Ramadhani ishi. Amekuja kwa accountant, bwana nikopeshe, nikilipa, ukinipa mshahara utafanya nini? Utakata. Umar ibn Abdul Aziz ndio governor, wewe ni accountant, lako wewe kufanya nini? Hajakwambia angalia mpango niangalie dili. Wewe nipe umshahara wangu nikatie. Lakini swala alimuuliza, una uhakika utafika mwisho wa mwezi ulipe? Accountant amuuliza governor, una hakika utafika mwisho wa mwezi upate kulipa? Amwambia basi tosha. Tosha. Umar bin Abdul Aziz amerudi nyumbani. Watoto vipi baba? Amwambia wanangu, ima musubiri tuingie peponi pamoja, au nikafanya vyovyote mpige da Farao niwaletee nguo mufurahi, lakini babenu aende motoni. Akamwambia la baba, tutasubiri tuingie peponi pamoja. Angalia namna gani twahitajia kiongozi kama Umar ibn Abdul Aziz na accountant kama huyu wake na watoto kama Umar ibn Abdul Aziz. Accountant atakwambia sawa, niandike ngapi? Andika 20, wewe mbili tukua chai. Si 20 hii shilingi. Yaani ukianda 20 ongezea sufuri ngapi huko utajaza wewe.